Kagame yupo, hajaondoka, lakini kawaida Kagame ni patron wetu na yeye amekuwa anatoa prize money kwenye mashindano haya, lakini tusingempata Dar Port, kwa maana Tanzania Port Authority, ina maana tusingeweza kuyafanya haya mashindano, hata kutoa hiyo zawadi yake tusingeweza kuitoa kwa sababu mashindano yasingefanyika. Tuwashukuru TPA na tumeunganisha kuwapa heshima wote, na hamna jambo jingine lolote zaidi. Tunawaheshimu na tunawapongeza kwa kutusaidia. Mimi ni rais wa CECAFA na mashindano ni ya CECAFA, na tunaposimama hapa tunazungumzia CECAFA. Sisi haya mashindano yako wazi kwa mabingwa wa nchi za CECAFA. Kunakuwa na nafasi inatoka kwa mdhamini, nafasi inatoka kwa host. Sasa tusizungumzie hayo, na wala sipendi kutaka kumlaumu mtu kwa sababu tumesema kwamba haya mashindano yalikuwa kama vile hayajafanyika miaka miwili. Kwa hiyo hata sisi wenyewe mpaka dakika ya mwisho kuyafanya tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba yanafanyika. Kwa hiyo kama mtu tayari alishapanga ratiba zake na hakuweza kushiriki, hatuwezi kumlaumu kwa sababu ya sababu nilizoziongea. Lakini pia tukisema yaweze kuwa na ladha, nani kakwambia mwaka huu hayajakuwa na ladha? Haya mashindano mwaka huu yamekuwa na ladha kushinda hata yaliyofanyika last time ambayo yalifanyika hapa hapa Tanzania. Yamekuwa na ladha kubwa na yamekuwa na ushindani mkubwa. Hata idadi ya magoli yaliyofungwa ni historia. Kwa hiyo yamekuwa na ladha zaidi, na mpira ni magoli. Kwa hiyo kusema hayana ladha, hapana. Niseme tu kwa wale ambao wanapenda timu zaidi kuliko mpira ndio wanaweza kusema hamna ladha. Iliyoshindwa kuja kushiriki hapa. Lakini sisi kama CECAFA tuna mashindano ya vijana. Na haya mashindano yamefanyika, hayajawahi kuachwa kufanyika. Yamefanyika kila mwaka, yanafanyika kwa vijana wa kike na vijana wa kiume. Na juzi CEO alizungumza, aliwapa ratiba ambayo inaonyesha kwamba tutakuwa na vijana wa kiume chini ya miaka 17 yatafanyika Uganda, lakini pia tutakuwa na ya vijana chini ya miaka 20 yatakayofanyika Tanzania na yatafanyika Tanga. Lakini pia mashindano ya under 23 na mashindano ya Champions yatafanyika Ethiopia. Kwa hiyo mashindano hayo sana sana la under 20 au under 18 wanawake, under 18 tulishacheza Tanzania this year. Yale ya under 20 watoto wa kike ndio wamesema bado hatujatangaza kwamba yatafanyika wapi. Kwa hiyo usitoe sababu yoyote kwamba mashindano kuna timu haikuja. Lakini pia kama haikuja, basi kama ameshindwa kuja basi tumpe mzigo aje na wa vijana. Sijui mliangalie hilo. Na tunawaomba hebu turudi tuwe kama timu moja. Na Andrew, please fanya kazi yako kuhakikisha kwamba watu wanajua mashindano yetu ya CECAFA yanafanyika na tuwape taarifa ikiwezekana waweze kujua vizuri. Lakini sisi katika zoni za Afrika ambazo zinafanya mashindano ya vijana, sisi ndio tumefanya mashindano ya vijana vizuri zaidi. Na pia mashindano ya vijana yatakuwa yanafanyika, kwa mfano under 17 yatakuwa yanafanyika kila mwaka, kwa sababu tayari FIFA imesema mashindano ya under 17 World Cup yatakuwa yanafanyika kila mwaka. Kwa hiyo yakifanyika kila mwaka World Cup under 17, ina maana na sisi lazima zoni zifanye, lazima CAF wafanye. Kwanza mimi niseme haya mashindano sisi tumeyafanya ni sehemu ya kutayarisha vilabu vyetu, kwa sababu mashindano yamefanyika muda mfupi tu baada ya ligi za nchi hizi kuisha na baada ya hao mabingwa kupatikana, na wamekuja wamecheza hapa, wengi wao walikuwa hawana hata zaidi ya wiki moja ya matayarisho. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya matayarisho, na unaona timu nyingi sasa zinapotoka hapa zinakwenda pre-season kwa hicho kipindi ambacho kimebaki. Watatumia Yale mapungufu au changamoto walizoziona kwenye mashindano haya kwenda kurekebisha timu zao. Walimu walikuwa wako kazini pamoja na timu zao, lakini kuna wachezaji wengine nilikuwa ni mara ya kwanza wanaingia, ni maingizo mapya kwenye hizo timu, watakwenda kurekebisha. Mimi na hakika zaidi haya mashindano yatawasaidia wafanye vizuri zaidi. Lakini tu tujue kwamba sisi kwenye zoni yetu tuna nchi ambazo zina nafasi ya timu 4 na hizi nyingine zote zina nafasi ya timu mbili mbili, na timu zote zilizokuwepo hapa zinakwenda kushiriki hayo mashindano, lakini na nyingine ambazo zinashiriki mashindano haya zimepangiwa kwa zenyewe kwa zenyewe kwamba zitacheza. Kwa hiyo ni nafasi makocha wameipata. Hii sasa ni maswali mengine mkawaulize makocha. Sio swali langu hilo, kocha ndio atakayejua je imemsaidia vipi au vipi. Lakini mimi na wenzangu kama CECAFA tunaona kwamba plani yetu imefanikiwa, maono yetu yamefanikiwa kwamba kuzitayarisha timu zetu. Ujue haya mashindano sisi siku nyingi hayajafanyika, lakini pia kwa mfano kwenye lile eneo ambayo tumekwenda, eneo la Mwenge la KMC, ni eneo letu sisi la kwanza kwenda kucheza mashindano yale, lakini na uwanja ule hata majirani wa Mwenge walikuwa hawajui, na tulifanya hivyo ili ikiwezekana tuanze kurudisha. Lakini pia sisi tayari tulishapata wadhamini, wanadhamini ya mashindano na wanahitaji mileage. Sasa tungekuwa na uroho wa kuchukua 1000 moja tena nyingine ile, tungewanyima mileage wadhamini wetu na sisi bado tuko kwenye mazungumzo nao kutaka wawe wadhamini wetu wa moja kwa moja. Sasa kama kuna mtu ambaye limemkera basi atusamehe.